Asante ambao mnaendelea kufuatia Kichafue TV, TV ambayo inakuletea simulizi nyingi za kimichezo. Lakini jana usiku tumeshuhudia tukio kubwa la dunia ambapo Ballon d'Or kwa mara ya kwanza kabisa au kwa mara ya pili ikija Afrika, na mara hii ikienda kwa mtu mwingine mwenye rangi nyeusi ambaye tunamzungumzia Dembele. Wakati nyakati zilizopita, misimu kadhaa au miaka kadhaa iliyopita, tulikuwa tunamzungumzia George Weah, naye pia alitoka bara la Afrika, naye alinyakua hii Ballon d'Or. Mambo yalikuwa ni mengi jana usiku, japokuwa kabla tujaanza kuchambua hapa na Omakai kuzungumza hali halisi mambo yalikuwaje, nitakuambia tu wale 10 bora waliokuwa wameingia jana usiku ni nani na nani na kwa nini aliibuka kuwa Dembele ndiye mchezaji bora wa dunia. Wa kwanza ambaye aliingia katika tuzo hizo alikuwa ni Ousmane Dembele, wa pili ambaye ameng'ara sana katika klabu ya Barcelona Lamine Yamal, lakini pia namba tatu Rafinha ambaye pia anafanya kazi nzuri sana katika kikosi cha Barcelona. Namba nne aliingia Vitinha, mmoja kati ya wachezaji ambao hatari sana. Achraf Hakimi, wote tunamkumbuka huyu akitokea katika taifa la Morocco, lakini pia Cole Palmer, mchezaji huyu hatari kabisa kutoka Chelsea, naye alihusika. Kylian Mbappe kutoka Real Madrid, naye alitambulishwa jana kwamba ameingia katika 10 bora waliokuwa wanang'ang'ania. Nuno Mendes, wote tunamfahamu vizuri, lakini Mo Salah, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa katika klabu ya Liverpool, naye aliwasili usiku wa jana akiwa na suti yake. Lakini pia wa mwisho kabisa ni Gigi Donnarumma, naye aliingia katika kinyang'anyiro kutimiza wachezaji 10 ambao wanawania tuzo. Je, nini kilitokea? Niko hapa na mchambuzi wangu Omakai, atuzungumze tu kidogo kwa nini alipewa tuzo hiyo kali kabisa mchezaji huyu hatari kabisa wa dunia ambaye mpaka sasa tunazungumza ni kwamba ameshatambulishwa na ameshapata tuzo yake Dembele. Lakini pia Omakai atatuambia sababu zingine, sababu ya kwanza ikiwa akiwapa UEFA Champions League hawa PSG, lakini pia akiwapa Super Cup ile ya Champions League pia ya tunazungumzia. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo amefanya kazi nzuri sana. Sasa tuko na mchambuzi wa Makai atazungumza kiufupi kama dakika moja tu, amemwonaje na je, amedeserve kuweza kuchukua tuzo hii ya Ballon d'Or huyu mchezaji hatari kabisa wa klabu ya PSG.
Kwa upande wangu ninavyoona Dembele amestahili, ukiangalia kuanzia mechi za awali katika michuano ya UEFA Champions League mpaka kufika group stage na inamalizika, tunaona performance kubwa kutoka kwa Dembele, na tukifika hatua robo finali mpaka nusu finali mpaka finali yenyewe, Dembele amecheza katika kiwango bora kweli kweli, akionyesha uwezo wa juu katika kushambulia, akiongoza ile safu yao ya ushambuliaji, na kila nafasi aliyopata aliweza kuitumia vizuri. Kila nafasi ambayo Dembele alikuwa nayo na mpira ilikuwa inaonekana ni converted to goal. Naam, tukija tukuangalia pia Dembele ana uwezekano mzuri pia, ana vitu vingi ambavyo vimemfanya kupelekea kuchukua Ballon d'Or kutokana na
Nashukuru sana Kuksi kwa kunikaribisha tena kuchambua kwa wachezaji bora kabisa ambao wamechukua hizi tunasema kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia, na umenikumbusha hapo nyuma kidogo watu waliofanya vizuri zaidi ambao walipita kina Cristiano Ronaldo akiwepo Lionel Messi ambao mpira wao ndio kwanza huko ukingoni, wamechoka wazee wanajikongoja kongoja, lakini walifanya vizuri katika hizi tuzo za kuwa wachezaji bora wa dunia mara kadhaa. Lakini jana usiku ni jambo lingine ambalo limenishangaza mimi Mwafrika mweusi kumuona Dembele kama nilivyokuwa nimetabiri hapo nyuma na mara kadhaa nikaongea kwamba anastahili kwa sasa hivi kwa jinsi uwezo wake alivyokuwa anatuonyesha uwanjani, mchango wake mkubwa kwenye klabu yake kuweza kuchukua makombe, lakini alikuwa akitokea pembeni, ni mtu ambaye alikuwa anachachafya vizuri na kuingia ndani na kufunga. Hii alistahili kuweza kuchukua. Lakini ukiangalia jambo lingine Dembele lililoweza kumbeba zaidi, muangalie yule kijana ana nidhamu uwanjani na jinsi anavyochangia mchango wake klabu yake kuweza kushinda, amefanya vizuri. Lakini nimefurahi sana kuona sasa hivi Waafrika wamejitokeza mara kadhaa na wamefanya vizuri akiwepo Ousmane Dembele.